Ili uweze kufanikiwa kwenye maisha ya kiroho, ni vyema kupata mafundisho sahihi kwa mtumishi sahihi atakayekufundisha na kukushauri kimwili na kiroho. Karibu katika mafundisho ya Mchungaji Boaz Sayai kutoka Set Free Pentecostal Praise Church, Moshono, Arusha. Kwa wewe ambaye unahitaji msaada wa kiroho, unaweza kufika kanisani Set Free Pentecostal Praise Church, Moshono, Arusha, au unaweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0784898140, ni 0784898140. Karibu ukutane na Mungu.
Kwa kuwa shetani anatumia viumbe ili aweze kuoperate kwenye mambo yake, anachokifanya ni hiki tu, anakunyang'anya ufahamu wa rohoni. Anachokifanya, ananyang'anya ufahamu wa nini? Wa rohoni. Okay. Anakunyang'anyaje? Mchungaji ananinyang'anyaje ufahamu wa rohoni? Anachokifanya shetani ni hiki. Akijua ufahamu wa huyu mama ni mkubwa, anashikamana na Mungu na Mungu amekaa ndani yake. Anachofanya, hawezi kumtumia huyu mama. Hamjanielewa? Hivyo vipawa vilivyoko ndani yenu, shetani naye anavitaka viinue ufalme wake. Ndio Mungu ameweka viinue ufalme wa Mungu, lakini shetani naye anavitaka kwa sababu na yeye anaoperate na serikali yake. Kwa hiyo na yeye anavitaka hivyo hivyo ili viinue ufalme wake. Naanza kunielewa? Kwa hiyo anakichukuaje sasa hicho kipawa? Na ndio maana tumekutana na watu huku wanakwambia nyota, au unamuombea mtu mapepo yanalipuka, tunauliza kwa nini mlikuwepo hapa? Anasema huyu ana nyota kubwa. Tafasiri yake ni nini? Maanake huo mng'ao ambao Mungu aliuachilia kwa huyu mtu, shetani naye anakuja anapindisha, halafu anachukua vilivyomo. Unabaki kuwa mtu unayefanya kazi, lakini ufahamu wako haupo, ameshaondoka nao, anautumia mahali kwingine. Ninaanza kueleweka? Ninaanza kueleweka? Sawa. Sasa ni wakati gani ufahamu unaharibiwa? Wakati gani ufahamu unaharibiwa? Kitabu cha Mathayo 13:25. Wakati gani ufahamu unaharibiwa? Wakati gani ufahamu unaharibiwa? Kitabu cha Mathayo 13:25. Mathayo 13:25.
Biblia inasema,
Biblia inasema,
lakini watu walipolala,
anasema hivi, lakini watu walipolala,
akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake.
akaenda zake. Tuseme kwa pamoja, watu walipolala.
Watu walipolala,
Sema tena, watu walipolala, akaja adui akapanda magugu yake.
akaja akapanda magugu yake,
Sema tena, watu walipolala, adui akapanda magugu.
adui akapanda magugu.
Ndio wakati anaofanya. Sasa nikisema hivi watu walipolala, watu wanafikiri ni ule usiku. Watu wanafikiri ni ule usiku. Ndio, usiku shetani anafanya kazi sana kwa ule usiku. Kwa nini anasema walipolala? Walipolala anamaanisha hivi, unapolala, hebu jaribu kulala. Hivyo mnalalaga mkiwa mmefungua macho. Jaribu kulala. Sasa unaweza kuwa umefunga, okay, rudi. Toka kwenye usingizi, mara nyingine unataka kulala kabisa. Sikilize. Unapolala, sensi organi zako au fahamu zako za mwili zinanyamaza. Yaani akili yako, ufahamu wako, shughuli zako, kuwaza madeni, kuwaza yule, kuwaza na yule, kuwaza na yule, vinanyamaza. Na ndiyo maana ukiwa na pressure, kazi wanaoifanya sana madaktari ni kukuchoma sindano ya usingizi. Kadiri unapolala, yale mawazo uliyokuwa unayawaza na kusababisha pressure yanakuwa yamekontroliwa kwa mfumo wa usingizi wa muda mrefu. Na hata hivyo madaktari pia huwa wanasema Ukiona unapata pressure sana, jipe muda mwingi wa kulala. Kwa nini wanasema hivyo? Kwamba unapolala unapumzisha shughuli za ufahamu wako kufanya kazi. Tuko pamoja? Mnanielewa eh? Sawa. Kwa hiyo ukilala, tafasiri yake ni kwamba akili yako, maamuzi yako, ubabe wako, fujo zako ambazo ungezifanya kwenye mwili huu zinakuwa zimelala. Okay. Kwani wakorofi wanaopiga judo huwa ukimkuta amelala anafananaje? Majambazi hawalalagi? Wanalala. Tena wanalala usingizi mkubwa. Okay, nikupe mfano mrahisi mwepesi utaelewa kwa urahisi. Samsoni na Delila. Biblia inamzungumza Samsoni alikuwa mnadhiri wa nini? Wa Mungu. Ambaye Mungu alikuwa amefanya uwekezaji wa kiwango cha juu sana. Aliwatesa Wafilisti kwa kiwango cha juu sana. Na napendaga ule mfano ambao aliamua kufunga mbweha 300 mikia. Wewe mmoja unaweza ukamfunga, hata wawili unaweza ukawafunga mbweha. Samsoni aliwahi kufunga mbweha 300. Sasa najiulizaga ni wafungaji. Najaribu kutafuta sasa, ingekuwa ni ile zamani ningeenda kuuliza. Sina na mahali pa kupata. Lakini Biblia inasema aliwahi kufunga mbweha 300. Lakini pia kuna mahali anasema aliwahi kulalua simba mdomo. Simba mdomo. Point yake kubwa ni hii. Aliwatesa sana Wafilisti. Walichokifanya Wafilisti, walitafuta namna ya kunyang'anya, yani namna ya kujua nguvu zake ziko wapi. Na kadiri walivyotafuta namna ya kujua nguvu zake ziko wapi, walifikiri namna zote ikashindikana. Wakamleta mdada mmoja anaitwa Delila. Niwe kusimulia habari za Delila na sura yake. Leo sisimulie. Lakini Delila alichokitumia, alimwambia Samsoni, alimdanganya Samsoni ili ajue tu siri ya Samsoni na nguvu zake ziko kwenye nini. Kwani Delila alipojua nguvu za Samsoni ndo alizichukua? Delila hakuchukua nguvu. Lakini aliwaambia waliomtuma kwamba huyo Samsoni ameniambia tukinyoa vifungo vya nywele vyake tutakuwa tumemaliza nini? Nguvu zake. Amepata tu taarifa, akawaambia Wafilisti. Okay. Mama yule akaanza kumbembeleza Samsoni kwenye miguu yake. Lala baby, lala sweetheart, lala honey. Kadiri alivyobembelezwa kwenye miguu akasinzia. Alipopata ule usingizi, tafasiri yake ni hii: wakaja sasa adui wakanyoa nywele. Kwa nini hawakuja wakati ana macho? Angekataa, angewapiga. Hamjanielewa bado. Unaweza ukawa mbishi sana huku duniani, unaweza ukawa mkorofi sana huku duniani, mtaa mzima unakujua ukorofi wako, lakini unaweza kuwa na ukorofi wako huo, kuna siku unaweza ukaonewa sana. Kwa nini? Watatafuta wakati ukiwa umelala wakufanyie jeuri. Sema amina. Sema amina tena. Kwa hiyo Biblia inapozungumza wakati gani ufahamu wetu unachukuliwa, ni wakati tulipolala. Kwa hiyo walipolala, tafasiri yake ni kwamba sio kusinzia usingizi, ndio inaweza ikawa ni kulala kwenye kitanda usiku, ndio, lakini inaweza kuwa ni usingizi tu huko duniani, lakini umesinzia, akili zako zimelala, hazitafasiri. Kuna watu wananiangalia hivi lakini wamelala. Mwangalie mwenzako, mwambie huyu hujalala kweli. Mwambie ungelikuwa hujalala mambo yako yangelikuwa hivi ulivyo. Kwa hiyo ulipolala, mwambie mwenzako ulipolala wakapanda magugu. Nataka nikutoe kwenye tafasiri ya kawaida ya kulala usingizi. Ndiyo, hiyo ni hatua, hiyo ni awamu ya kwanza. Lakini unapozubaa, unapoacha kuelewa kuna Mungu, huo nao ni usingizi. Unapofikiri unaweza ukatumia akili zako kujipambania mwenyewe, eti Mungu akuumbe wewe, halafu wewe uanze kutumia akili zako mwache yeye, utashinda. Lazima ujue mimi nimeumbwa kwa sura ya Mungu na vilivyoko ndani yangu ni matokeo ya Mungu aliyeniumba, na kwa sababu mimi ni matokeo ya Mungu aliyeniumba, kwa hiyo hata nikitaka kufanya kwa ubora lazima nimtafute aliyeniumba aniambie nilipoweka mgongo wa kushoto, nilipoweka haka katege, nilipoweka haka kastaili kako ka kutembea, nilipotengua ule mguu nilikuwa na tafasiri hii, ili unapotembea watu watakuinua wewe, watu watasema ndani yako mwondoko huo haujawahi kutokea. Kwa hiyo Mimi Mungu nitainuliwa kwa staili hiyo. Kwa hiyo lazima nimwendee yeye. Na nikimwendea yeye ananiambia, unajua haiko tu hivi, haiko tu hivi. Watu wengi wanatumia vipawa na karama kwa akili zao, wanasahau kipawa na karama ni mali ya Bwana. Kwa hiyo ukikiunganisha na Mungu aliyekupa hicho kipawa, anakupa tafasiri kwamba nilimaanisha hiyo sauti yako nzito ilikuwa na kazi hii. Mwambie mwenzako walipolala. Sasa ukilala shetani anafanya nini? Anafanya hivi. Anakuja anapanda kitu. Kumbuka tunachozungumza hapa ni ufahamu wa nini? Wa kiroho. Mungu amekuumba kwa ufahamu wote. Kwa sababu umelala au umeduaa au umeacha kufuatilia mambo ya Mungu, kwa hiyo akija shetani anapanda kitu. Anapandaje mchungaji? Kwani lile pepo lilikujaje? Kwani lile pepo Mungu aliliumba? Yaani Mungu alikuumba akaweka na pepo? Liko pale kwa sababu gani? Tulipolala. Mchungaji, nililala mbona ni kama nikoko macho? Na ndio maana ukilala usiku hata ndoto zako zinakwambia. Mimi nimekuwa nikiwaambia watu, ndoto inakwambia hali ikoje kwenye huu ulimwengu wako. Sina maana kwamba ufuatilie, lakini inakwambia kumevurugika au hakujavurugika. Na ndio maana mimi kama ndoto zangu hazijavurugika sina tatizo. Hata ukiniambiaje. Naenda kusikiliza, okay. Ninaelewa. Network yangu, anga langu liko likivurugika ninalielewa kwamba niko wiki hii network imeharibika. Ninatembea ninakula, lakini anga langu lina uhatarishi. Ninaelewa. Kwa hiyo anakuja anapanda. Hicho anachokipanda anakipanda kwa staili gani? Anakipanda kama njiti. Muelewi? Anapanda kama njiti ya uzazi wa mpango. Kwa hiyo anakuja anachana anaweka. Maana ndio utajiuliza hivi. Anajua namna ya kupanda, mimi sielewi, lakini anapanda kitu. Akikipanda hicho kitu unaweza usikione leo, na ndio maana mapando yake anayafanya kwenye hatua kwa hatua. Wengine wanapandiwa mapando wakati tu unazaliwa. Shetani anajua wamekuona kwenye ulimwengu wao wa network ya roho, wanajua huyu mtu ni mkuu sana wa Bwana. Na ndio maana tunamuona hata Yesu wakati amezaliwa walimtafuta, alitafutwa. Nini kinatafutwa? Auawe, kwa sababu atahatarisha ufalme wa watu. Kwa hiyo walitafuta kumuua. Mchungaji unazungumza nini? Kamuulize na yule nani yule mwingine yule Musa. Kamuulize Musa kama utakutana naye. Atakwambia vizuri mapito aliyopitia. Kwa hiyo unapolala anapanda kitu. Wengine wanapandiwa wakati tu unazaliwa. Wengine wanapandiwa wakati tu vitovu vyao vinakatika. Wengine wanapandiwa wakati nywele za watoto wao au nywele zao kwenye umri fulani za kwanza zinakatwa. Kwa sababu hivyo vyote kwenye ufalme wa giza vina kazi. Wengine wanalishwa nyoka katika umri mdogo. Yaani wewe ni mtoto mdogo umezaliwa unalishwa joka. Joka mdogo hatafanya kazi, lakini kadiri unavyoendelea kukua huyo joka naye anakuwa. Na kadiri joka anavyokuwa, hatari yake ni hii. Baada ya kukua ndio utaanza kuona matokeo ya huyo joka alikuja kwenye huo mwili kwa kazi gani. Walipolala. Sema walipolala. Na ndio maana tunapokuwa tunafanya maombezi unagundua tatizo la mtu haliko ila kwenye ujumla wa mwili mzima. Linaweza likawa kwenye kifua tu. Jana tulikuwa tunamwombea mtu mmoja. Tulienda mahali tulikuwa tunamwombea mtu mmoja. Wakati tunaomba, kamwambia mama shika, ilikuwa ni kifua, ilikuwa ni kifua. Yes, nikamwambia mama, nikamwambia wewe, nilikuwa namwambia hema mara 7. Yaani vuta hewa halafu ingiza. Sawa, anasema ana tatizo la kifua. Kilichonijia ni hicho, ndani kilichonijia tafasiri yake ni hiyo. Hebu vuta hewa halafu ingiza. Halafu vuta tena. Wakati anavuta, mimi naomba. Anasema kuna kitu kilikuwa kinatembea kutoka kwenye huu mfumo wa kifua kinashuka. Huyu mama alikuwa ameshika mkono wake, anasikia kinavyoshuka. Lakini anapiga kelele kinaenda.
Kipawa hapo kwa kazi gani? Alitupa maelezo mengi ambayo sitaki kuyarudia. Lakini inatuambia hivi, tulipolala.